Naisikia tena sauti ya ndani ikilia, ikisema usijitose tena. Nilikupenda hadi nikajisahau, nikakufanya dunia yangu nzima. Nilijipa bila kujua wewe ulikuwa na siri. Macho yako yaliangalia mimi, moyo wako ulikuwa mbali. Kila nilipokutafuta, majibu yako yalikuwa baridi, na sauti ya ndani ikaniambia, huyu si wako, achilia kabla hujavunjika zaidi. Sauti ya ndani inanigusa, yasema toka mapema kabla hujawaka moto. Kila nikijaribu kuvumilia, moyo wangu unavuja damu ya kimya. Mapenzi haya yamenichoma kama moto unaunguza taratibu. Nilikuwa kipofu wa upendo, lakini sasa sauti ya ndani inanielekeza.
Ah, Nola. Mimi na imani nimekufikisha vizuri.
Karibu, mimi pia nimefurahi.
Okay, kwa hiyo vipi? Kesho naweza kukupitia? Kwa nini hapa?
Usijali, mimi nitakuwa sawa. Nitachukua usafiri.
Ah, kwani uchukue usafiri wakati njia yangu ndio hii? Mimi ni kwamba nikitoka nyumbani naweza kukupitia hapa tukaenda kazini.
Asante, mimi nitakuwa sawa.
Okay, sawa. Ila nikwambie kitu. Nafasi ambayo umeipata pale kazini, sawa? Basi itumie vizuri sana. Yes, mimi nimekurudisha pale kazini kwa sababu nilijaribu kupitia vitu vyako pale kazini nikaona ni mtu uko safi sana, ila ilitokea tu mistake ndogo tu.
Furahi.
Sawa? Yes, kwa hiyo hiki ambacho sasa hivi ambacho umekipata basi kitumie vizuri. Na mimi najivunia kufanya kazi na wewe.
Sure.
Yes, najivunia sana. Kwa hiyo hakikisha unafanya vitu vizuri sana. Sema macho yako yana kitu sana. Okay.
Kwa nini?
Ndio.
Kwa nini?
Ah, kwa sababu moyo wangu una sauti ndani inaniambia kitu.
Kitu gani?
Ah, nitakwambia wakati mwingine.
I think inaweza kaenda.
Okay, sawa.
Okay, bye.
Okay, bye.
Okay, bye.
Bye.
Yes. Vipi mami? Poa. Nimechoka. Pole, karibu. Asante, mambo. Safi za kazini. Safi, mbona kama ulikuwa busy sana? Nani wewe anakuweka busy?
Niambie.
Sasa si nianze wapi? Ila huyo bosi wangu, si unajua bosi wangu huyo sasa hivi ni mpya. Tofauti na yule. Kwa hiyo the way alivyonikaribisha vipi?
Kuna nini? Au umechelewa kazini?
Kwanza ningechelewa mdogo wangu. Si unajua ile mambo fulani hivi. Yaani ni kama mtu si nikuelezeje, yaani ni yule mtu anayeniangalia kwa jicho la pili.
Au amekupenda? Si unajua tena dadangu vile mzuri. Sema kumbuka, mbona tunakutegemea hapa nyumbani? Kama anaeleweka, kwa naye tu.
Hivi unahisi kwamba kule ni kwa huyo shemeji yako ambaye hajielewi?
Sawa dada, lakini kama anaeleweka, wewe mkubalie.
Ni kazini lakini mdogo wangu.
Sawa. Jaribu.
Yaani nifukuzwe kazi.
Hawezi kufukuza. Wewe kama anaeleweka pita naye.
Ana familia ujue. Anyway, naomba hata maji basi. Maana njaa inauma.
Tena. Okay.
Nenda na pochi yangu nenda.
Ah. Yaani haya ndo vitu mnavipendaga. Yaani hivi ndo vitu ninavyovipenda.
Yaani wewe hivi vitu umeanza kuvipenda sasa hivi, usiniambie unavipendaga. Mwanzoni nilikuwa nakwambia twenzetu mwanangu tukatulie sehemu tunywe, ulikuwa unanikatalia. Ila sasa hivi Mambo yalikuwa mengi wapi bwana?
Mambo yalikuwa mengi. Mimi nakwambia.
Okay. Twende moja kwa moja kwanza tukaongee vitu vya msingi, tuachane na haya maswala. Sasa hivi umeanza kupotea kazini.
Aya, umeona.
Hivi una shida?
Unajua Denisi, wewe unataka kumzungumzia Nola. Ndio unataka kukizungumzia. Hata nikwambie ukweli. Hivi unajua Nola ni mwanamke wa tofauti sana. Hivi unajua hilo? Hujajua.
Sikia. Unajua usije ukaharibu ndoa yako kwa sababu ya tamaa ya dakika 5, sawa? Kumbuka wewe unalinda, una ndoa sasa na ni zaidi ya miaka miwili nadhani, miaka miwili toka umefunga ndoa.
Sahihi.
Kwa hiyo mimi nataka nikwambie achana na hayo maswala. Usiharibu maisha yako mazuri kwa sababu ya mfanyakazi amekuja tu. Yaani amekuja tu kazini, umemuona, umeanza kumpenda.
Hamna ambacho sikijui bwana Denisi, sawa? Ila ndani ya moyo wangu kuna kitu ambacho, yani kuna sauti inazungumza ndani ya moyo wangu ambayo inanipush mimi kwenda kwa Nola. Sio kwamba Linda simpendi. Yule ni mwanamke wangu wa nyumbani nampenda, lakini sasa yani najikuta tu yani automatic tu yani hicho kitu kinakuja.
Sawa, mimi nakuelewa ukisema ana kitu. Ila mimi nataka nikwambie kitu hiki kimoja. Nimekuambia mara kadhaa kuhusu hili swala, naona hutaki kunielewa. Mimi nataka leo niongee na wewe ya mwisho.
Ah, kama unanikataa sawa.
Nataka nikwambie kwa mara ya mwisho kwamba sitojihusisha na wewe tena kuhusiana na hili swala. Maliza mwenyewe, yakikutokea matatizo kuhusiana na hili swala utajua mwenyewe. Mimi nataka nikae mbali kwenye hili jambo.
Unanikataa.
Tutashauriana kwenye mambo mengine, tutasaidiana kwenye mambo mengine, ila kwenye hili jambo mimi nimekaa mbali.
Hapa nikwambie kitu kimoja bwana Dennis. Kama unafikiria kwamba mimi nimepotea, basi mimi moyo wangu umeshapotea muda mrefu sana. Toka siku ya kwanza namuona Nola. Yaani ile siku ya kwanza namuona Nola pale pale. Wewe natamani upate ile moment, kuna moment ile siku ya kwanza yule mwanamke na drive na mpeleka kwake nyumbani. Ile gari yangu ilikuwa ni kama ina ulaini fulani hivi.
Habari zako madam?
Salama, kwema?
Kwema. Kuna hizi form nimezileta hapa za kuhusiana na masuala ya bajeti ya kampuni. Kwa hiyo kuna sehemu yako ya kusaini hapo. Kwa hiyo nikaona nikuletee usaini ili tuendelee na mambo mengine.
Okay. Asante. Niweke hapa kwanza. Dennis. Samahani. Pale ofisini kuna mfanyakazi mpya?
Ni Nola.
Yeah. Vipi? Wako vipi na bosi wako Manyota?
Hamna kinachoendelea, ni kazi tu. Kwani kuna nini madam, mnanitisha?
Hamna kitu. Ukaribu wao uko vipi?
Hamna. Kwa kawaida kama wafanyakazi wengine tu, chapa kazi hivyo yani.
Wanificha eh?
Hamna, siwezi kuficha bwana. Madam wangu bwana kuficha. Tajiri? Siwezi.
Mbona uko juu sana?
Si unajua muda wa kazi huu.
Nafahamu. Ndio maana nikakuomba samahani.
Basi mimi nikuache madam.
Sawa, karibu.
Jioni njema.
Asante.
Kuna muda moyo unapata maumivu, najiuliza maswali bila majibu, mambo ya usaliti yanavyonisibu, ni nani tabibu?
Sauti ya ndani inaongea nami kila siku, yasema usipende kirahisi. Nilijitoa kwa
Umeshindaje?
Unampenda?
Nani tena ambaye ninampenda?
Kumbe umfahamu. Wewe binti mpya leo ofisini kwako.
Mama anatoka wapi? Huyo binti mpya unayemzungumzia ni yupi?
Hivi unajua Manyota ni kiasi gani unaniumiza? Mbona kama unataka niijutie hii ndoa? Kila ukija macho yako namuona yule binti. Kila ukija matendo yako ni yule binti. Manyota babangu, usitaki kunitesa sana. Naumia, nateseka kwa ajili yako. Nakosa raha, nyumba naiona chungu babangu.
Lakini
Lakini nini? Lakini nini? Huelewi nini? Au hujui nini? Nakusingizia?
mimi Nola namchukulia kama mfanyakazi wangu tu. Sio kama hivyo ambavyo unafikiria wewe. Na mambo sijui nani anayekwambia. Mimi sijui nani aliyekwambia kwamba mimi natoka na Nola. Mimi sijui. Wala mimi si. Lakini mke wangu mimi nimefika hapa. Nitegemea utanipokea vizuri, tuzungumze vizuri, tufikirie mambo mengine yanayotuhusu. Ndio kwanza ndoa yetu na miaka 2, lakini tumeshaanza mizozano ya kutwa nzima.
Ndio maana nakuuliza hiyo amani naitolea wapi? Ikiwa muonekano wako wote ni Nora.
Mimi sina mahusiano na Nola. Naomba nielewe basi.
Manyota babangu, naumia sana kwa ajili yako. Nateseka. Nilishokuambia nakosa amani.
Nisikilize nikwambie tu kweli. Mimi yule mwanamke sina mahusiano naye. Sina mahusiano naye. Jaribu kunielewa basi.
Nakwambia hivi, kesho ukirudi uje na majibu mazuri kuhusu huyo dada.
Nilikupenda hadi nikajisahau, nikakufanya dunia yangu nzima. Nilijipa bila kujua wewe ulikuwa na siri. Macho yako yaliangalia mimi, moyo wako ulikuwa mbali.
Madam, karibu. Madam. Karibu.
Asante.
Karibu sana. Tupo hapa tunapasha pasha utumbo bwana.
Naona. Habari zako?
Salama? Vipi wewe?
Poa.
Karibu.
Asante, mimi niko tayari.
Imekuwa vizuri sana madam kufika hapa. Maana nilikuwa natafuta nafasi ya kukutanisha na Nora. Huyu ndo mfanyakazi mpya ambaye nilikwambia ataingia kuanzia ile wiki iliyoisha, ndo huyu. Nora, kutana na Madam Linda. Ni mke wa bosi Manyota, pia ni mshauri wa bodi ya kampuni.
Oh. Wow. Nashukuru kufahamu madam.
Asante. Nashukuru kufahamu pia.
Yeah.
Ndio Nora mwenyewe naisikia sifa zako. Nimekuwa mara kadhaa sana mume wangu kila akija anasifia sana utendaji wako wa kazi. Uko vizuri mama, ongeza bidii.
Oh. Asante sana.
Ila tu kuwa makini na kazi zako.
Nakuahidi.
Haya, kuja mimi niwache.
Sawa, unaenda kumuona bosi? Nilikuwa na form zako za kusaini, kuna sehemu yako ya kusaini. Kwa hiyo ukitoka huko naomba tuonane usaini.
Oh. Haya, na shida.
Haya mama.
Afu unajua Dennis ni mnafiki sana wewe.
Tena Anifanyaje?
unajua kama wewe ni mnafiki? Aya, wewe ulitumwa na wewe bosi ndo alikwambia uje unitambulishe kwa madam.
Wewe hujui mimi ni nani ofisini hapa?
Acha ukielele Dennis. Kwa nitambulishe kwa madam.
Kwani wewe na mimi wewe hujui na mimi ni nani mule ofisini? Akitoka boss anafuata huyu madam, nafuata mimi, wewe hujui.
Mimi nani? Ah, ulikuwa hautaki kwa sababu ni barua yenyewe kurudi kazini hukuniandikia, iliandikiwa na bosi, okay?
Ah.
Alafu nimeshajua wewe ni mnafiki Dennis. Wewe ni mnafiki.
Mimi nimekuwa mnafiki.
Mnafiki.
Leo mimi mnafiki.
Mnafiki.
Kwa mateso, wema wangu huwa laana. Nafsi yangu inataka upendo, lakini hofu yanishika kama baridi.
Yaani makazi ya watu haya. Usipofanya na kushida.
Mapenzi ya leo ni mchezo.
Dada, dada, haya. Simu inaita. Nani?
Lakini nikataa.
Namba ngeni. Oh, namba ngeni.
Sauti ya ndani wanilia, yasema usipende tena, utavunjika. Kila nikijaribu kusahau, maumivu yanijia kwa picha,
Hello. We malaya.
machozi. Naisikia tena sauti ya ndani ikilia, ikisema usijitose tena. Nilikupenda hadi nikajisahau, nikakufanya dunia yangu nzima. Nilijipa bila kujua wewe ulikuwa na siri. Macho yako yaliangalia mimi, moyo wako ulikuwa mbali. Kila nilipokutafuta, majibu yako yalikuwa baridi, na sauti ya ndani ikaniambia, huyu si wako, achilia kabla hujavunjika zaidi. Sauti ya ndani inanigusa, yasema toka mapema kabla hujawaka moto. Kila nikijaribu kuvumilia, moyo wangu unavuja damu ya kimya. Mapenzi haya yamenichoma kama moto unaunguza taratibu. Nilikuwa kipofu wa upendo, lakini sasa sauti ya Ndani inanielekeza. Sikuamini macho yangu nilipokuona na yule mwingine mkicheka. Ulifuta kila ahadi uliyowahi kunipa, na moyo wangu ukapasuka kimya kimya kimya. Nilijiuliza
nini kosa yangu,
lakini sauti ya ndani ilisema upendo wa kweli haumizi hivi. Usijilaumu, hujafanya kosa.
Usikimbilie penzi kwa njaa ya mapenzi, penda pale unapopendwa kweli.
Si kila anayekuita mali yangu anakutamani kwa kweli. Jipende kwanza, usikubali tena kuumizwa.
Sauti ya ndani inanigusa, yasema toka mapema kabla hujawaka moto. Kila nikijaribu kuvumilia,
moyo wangu unavuja damu ya kimya.
Mapenzi haya yamenichoma kama moto unaunguza taratibu.
Nilikuwa kipofu wa upendo, lakini sasa sauti ya ndani imenifumbua macho. Naisikia tena sauti ya